Nadhani wewe ndio mama mwenye duka. Nimekuja hapa kwa sababu umeshtakiwa kituo cha polisi. Unatakiwa uweze kufika kituo cha polisi haraka sana. Kuna mwanadada ambaye alikuwa anauza hili duka lako hapa, na baadaye yule mwanadada aliyeyuka tu hivi, familia yake inamtafuta, haijui mahali ambapo yule mwanadada alipo. Hilo ndo kosa ambalo umeshtakiwa nalo. Kwa hiyo kama unaweza kumwambia huyo mwanadada aweze kujitokeza na kuja, maana yake kesi yako itakuwa nyepesi na itakuwa imemalizika. Lakini ikitokea kwamba huyo mwanadada hajapatikana, oh, umekwenda na maji.
Afande, nimeshtakiwa kituo cha polisi kwa kosa gani jamani? Mimi nimemkataa huyo msichana kufanya kazi katika duka langu kwa sababu amekuwa akiniletea hasara. Sasa kosa langu hapo ni nini afande? Kosa langu hapo ni lipi? Mimi sidhani kama nina makosa. Mimi nitamtafutaje mtu mzima? Wakati alikuja kwangu alipokuwa anaomba kazi, hakuna mtu yoyote ambaye aliniambia kwamba huyu ni au tuliandikishana mahali kwamba ni mtoto. Mimi najua ni mtu mzima. Kwa hiyo unaponiambia kwamba nimeshtakiwa kwa kumyeyusha, nashindwa kuelewa.
Sasa hayo yote unayoniambia utakuja kunitorea na macho hivyo hivyo pale kituo cha polisi ukiwa unanielezea, lakini mimi nimeshakuletea wito. Unatakiwa kituo cha polisi kesho asubuhi saa 4. Wewe kwamba huyo ni mtu mzima, ni kigego, ni mzee ama ni kitu gani, hiyo mimi sitaki kujua, lakini unachotakiwa kufika ni pale kituo cha polisi. Nadhani umenielewa vizuri. Sitakuwa na muda mwingine wa kuweza kupoteza na wewe hapa. Kama unataka maelezo zaidi, unaweza ukakimbia pale kituo cha polisi sasa hivi na ukapata maelezo ukaondoka.
Sawa afande, nisamehe. Unajua nilikuwa nimetahamaki. Nilikuwa nashangaa. Inawezekanaje mimi kuitwa kituo cha polisi? Nimefanya kosa gani? Sawa, nitakuja ili niweze kuja kujielezea. Kwa sababu kosa langu mimi hapo silioni. Yule ni mtu mzima, ana maamuzi yake mwenyewe na ameondoka mwenyewe. Afande, atakuwa huko tu, ameenda kutafuta kazi labda sehemu nyingine ama ameolewa. Mimi sasa nitajuaje afande? Tafadhali.
Nimeshakwambia mwanamama, hayo maelezo unayoyatoa utakuja kuyatoa kituo cha polisi pale. Eh? Umesikia mwanamama? Mimi naondoka.
Woi, woi, woi. Jamani. Huyu msichana si aliniambia kwamba yeye ndugu zake hawapo? Aliniambia kwamba ndugu zake wamemkataa. Ni mama yake wa kambo yuko na watoto wake. Sasa how come? Nani ambaye ameenda kushtaki? Ama ni kale kasichana kajana kalichokuja na mdomo mrefu? Kamesha nipotezea muda wangu. Ukienda polisi mpaka utoke, yani mkamilifu, ni kazi ngumu sana. Nitampata wapi yule kijogoo? Hawezi kunitafutia huyu mtoto. Sitaki balaa kabisa na polisi mimi. Sijalipa hata kodi huko TRA.
Mpaka sasa hivi bado unazunguka, unazunguka kitu gani? Nilikwambiaje wewe? Itakapofika saa 2 kamili chakula kiwepo mezani. Unakaa unazunguka nini hapa? Wewe ni mwenda wazimu? Wewe ni mgeni katika hii nyumba? Mgeni ni siku ya kwanza binti. Siku ya pili wewe ni mwenyeji na unaweza kuzifanya kazi zote vizuri. Sasa sijui ni kwa sababu gani unazunguka zunguka kama mtu aliyekatwa kichwa. Eti unanitolea macho, unanitumbulia kama vile samaki ambaye hajafa. Ha?
Samahani mama, vyakula vya kupika vilikuwa ni vingi. Ndio maana nimechelewa kuweza kutenga. Lakini nitajitahidi. Baada kama ya robo saa chakula kitaenda mezani. Mama, lakini pia nilichelewa kuanza kupika kutokana na kazi za mchana ulizonipatia. Mama, naomba unisamehe. Nisamehe sana. Sio kusudi langu mimi kuweza kukuuzi. Najua ya kwamba natakiwa nipike mapema. Nisamehe mama.
Wacha kuweka kisura kama nakuonea. Hakuna kitu chochote ninachokuonea we binti. Umekuja kuomba kazi, nimekupa kazi. Fanya kazi iliyokuleta hapa, sio kazi ya kuzunguka zunguka na kijisketi chako hicho. Unafikiri kwamba huyo mume wangu atakupenda wewe? Unafikiri amekuleta ili iweje hapa? Au unamtamani? Nikikukuta hata unamchekea mume wangu hata kajino kamoja, nitakumaliza. Naomba Mungu akupatie hiyo kazi uondoke kabla sijavunja hiyo kichwa. Mimi natoka, na babako akiuliza mwambie nitarejea muda sio mrefu.
Sawa mama. Chakula chako ina maana nikutengee?
Sasa ulitaka uniwekee hapo watu wale alafu mimi nije nile makapi, ama ulitaka kitu gani? Wewe usinipime akili, usinipime uwezo, nitakufumua hizo nywele na kiwembe.
Nimekuelewa mama. Nitafanya kama unavyotaka. Sawa mama.
Alafu sitaki nikuje nikukute mezani eti unakula pale.
Na mume wangu atakapokaa mezani, hautakiwi kuonekana mahali pengine popote pale. Utatafuta sehemu ukajifiche huko. Wakisha kula wakimaliza, ndipo utapakua chakula kidogo na kula. Kingine chote utaweka katika friji, nitakuja kukagua. Sasa ule wako, ule chakula kiishe, utanitambua wewe. Unakumbuka kile kibakuli kidogo nilichokuonyesha jana cha kupimia?
Ndiyo mama, nakikumbuka na siwezi kuzidisha kipimo.
Shogangu, ngoja nikwambie. Unaona wale waliokuwa wamekaa pale? Nakwambia ule mmoja kimbelembele mtoto wa shangazi yangu. Shangazi yangu huyo naye mwambia nagombanaga naye kila wakati. Na huyu mtoto wake sasa kimbelembele. Yaani ukimgusa tu kidogo, mtoto wa tajiri, mtoto wa tajiri. Nimemsimamia kucha wewe mpaka kalipa hela yote. Alikuwa anataka kuleta ujinga, eti mara chakula kijaiva vizuri, mara mishikaki sijui migumu, sijui kitu gani. Sasa ana meno yule mtu mzima atafune. Ah, anataka kuleta ujinga. Nimemwashia moto mpaka kakoma. Eti meneja yuko wapi? Meneja yuko wapi? Meneja wa nini? Meneja gani? Meneja kisigino.
Ila Ana, wewe ni mtata. Nimeona lile vurumai pale, na yule ndugu yako naye ana mdomo. Sasa mbona hataki umuite ndugu yake? Au kwa sababu wewe maskini? Sasa mimi ninachoshangaa, wale wana kila kitu, kwa nini wasikupatie pesa ukafanya biashara? Kwa nini wakakuacha ukaja kuuza baa? Mi nikajua kwamba mkiwa na ndugu matajiri mnaweza kusaidiana na kuweza kufika mbali. Sikujua kama hii hali inayokupata hii sio hali nzuri.
Wewe nawe hebu nyamaza bwana. Wewe una ndugu zako matajiri? Wana kijilo pembe wale wana roho mbaya. Wewe mama yake alivyo na roho mbaya, mimi hajanipe pesa. Labda kuzo wangu. Kuzo anaweza kanipa pesa. Maanake yule ndo anaonekana hata ukimtekenya hata kucheka anacheka. Hao wengine ndugu yangu, hata undugu tu hawataki. Mi kazi ya baa mwenzangu inanifaa. Elimu sina. Niko nahangaika hangaika. Sasa nikiwa na kazi ya baa mimi najiona maisha nimeyapatia. Jamani, yule mzee kwanza akasema leo anataka aje anipe umeneja rasmi.
Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
Kwani vipi mwenzangu? Kwani mimi nikiwa meneja unafikiri utafanya kazi? Ndugu yangu utafanya kazi pale pale. Sema tu mimi manyanyaso si wanyanyasi. Kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia manyanyaso. Yaani nikikaa hivi nayaona manyanyaso yakija yakitembea. Mimi mtu akinyanyaswa najisikia vibaya kama kitu gani. Kwa hiyo kwenye kunyanyaswa hapo kwa kweli ndugu yangu mimi hata siwezi kumnyanyasa mtu. Lakini kazi, mtafanya kazi nyie. Mtafuta hii baa mpaka mweleweke.
He, yaani hana bora wewe uwe meneja. Mimi najua kabisa tutakuwa tunalipwa pesa zetu kwa wakati, tunajaliwa na pia tuna sehemu ya kuweza kulalamika iwapo kuna malalamiko. Unafikiri yule Doni alikuwa anatusaidia kitu gani zaidi ya manyanyaso? Tulikuwa tunapata nini? Hebu niangalie sasa hivi nilivyokuwa msafi. Kipindi cha Doni unakumbuka nilivyokuwa napata shida? Sitaki kabisa hata aweze kurejea. Yaani natamani bosi aje hata sasa hivi akukabidhi tu umeneja. Ana umeneja unauweza. Tutakusaidia. Tutafanya kazi usiku na mchana ili uweze kupata pesa nyingi.
Sasa nisikilize. Mimi nimekusaidia kwa sababu wewe ni mke wa bosi wangu. Na bosi wangu hawezi kumuona huyu mwanamke kama anamdanganya. Anaenda anakula na huyu mtoto mdogo. Anaweza kwenda hata kuvunja ndoa yake. Yaani mwanamke mzuri kama wewe anakuacha nyumbani anakuja kutembea na aka katoto kadogo. Na hivi tunavyozungumza wana mpango wa kuweza kumkabidhi huyu mtoto umeneja. Maana yake ni nini? Kwamba maana yake huyu mzee atakuwa na huyu mtoto wanawasiliana kila wakati. Na watakuwa wanapeana yale mambo ambayo sitaki kuyazungumza hapa. Mama meneja, mama bosi, naomba tafadhali komesha hili swala. Hakuna mtu ambaye atakuwa meneja hapa. Siwezi kuruhusu hilo. Haiwezekani yule mzee, mimi nafua nguo zake, namwekea chakula mezani, haja atembee na vitoto vidogo, halafu aje aseme anakuja kumkabidhi meneja. Nani kasema? Kwani wewe ulikuwa una changamoto gani? Hiyo baa ilikuwa iendelee wakati ulipokuwa wewe. Kwa nini amue kumleta mtoto wa kike hapo? Sasa nitakapokwenda hapo ndani na kumkuta, nitammaliza. Asije akaniletea upumbavu kabisa. Anawezaje kutembea na mume wangu? Mume wangu. Mimi mwenyewe hicho ndo kinachonishangaza. Mabinti wa siku hizi wanachoangalia ni maokoto tu mama. Wanaangalia pesa, hawaangalii utu uzima, hawaangalii kitu chochote. Hata kama umepasuka jicho, pua likakaa upande likaja likakaa kisogoni, lakini una pesa, wewe unaweza kuwa na binti yoyote unayemtaka. Kwa sisi hapa wanaume, sio wewe madamu. Nisamehe sana kwa hilo. Kwa hiyo huyu msichana ameshaiona pesa kwa ule mzee.
Nadhani wanataka wakung'oe katika ile nyumba, haanze kula mafao na yule mzee. Hilo halitotokea kamwe, haitowezekana kamwe. Kama ni kitu ambacho wanasubiria kiweze kutokea, sio kwangu mimi Dorini, kwa sababu mimi siwezi kumruhusu yule mzee. Nimepata naye shida sana akiwa katika dhiki. Sasa hivi kuna neema niweze kuondoka? Hapana, sio kwangu. Lazima tena aweze kuniambia ukweli, la sivyo nitamkanyaga. Ataenda kulazwa hospitali miaka 3 bila kujigusa wala kufanya chochote. Na mimi naahidi kukusaidia kwa sababu hata mimi sitaki litokee.
Tumeitwa kituo cha polisi. Nadhani kesho utakuwa na nafasi. Na lengo kuu ni kwa sababu ya yule binti ambaye ameondoka. Ndugu zake wanamtafuta hawamuoni. Wanafikiri labda sisi tumemteka ama tumemfanyia kitu chochote kibaya. Kwa hiyo wewe ndio ambaye ulinishauri mimi nimfukuze. Hatukusainishana sehemu yoyote. Kwa hiyo tafadhali, kesho kituo cha polisi. Tusije tukapata matatizo mume wangu. Hii kesi imeshakuwa kubwa. Nakumbuka sikumlipa yule msichana mshahara wote hata shilingi 100.
Sasa hawa polisi wamekosa kazi za kufanya, wamekosa kazi za kufanya mpaka watuite kwa ajili ya ule binti asiyejitambua. Ungempa hata pesa kidogo ya kushikanisha, halafu wakaweza kusaini. Sasa hiyo kesho polisi tunaenda kufanya nini? Ni kwamba tunakwenda kufungwa, tunakwenda kuchapwa, ama tunakwenda kufanya nini? Kwa sababu mimi sielewi makosa yako wapi. Yule mtoto hakuwa mtoto, alikuwa mtu mzima. Kwa hiyo alikuwa na haki ya akifukuzwa aondoke.
Kiukweli pale polisi nilivyosoma yale maelezo, yanaonekana kabisa ndugu zake walienda kulalamika kwamba huku alikuwa ananyanyasika. Na kiukweli wanasema kwamba labda tumeweza kumteka ama kumfungia mahali, na pia pesa yake alikuwa alipwi. Alikuwa pewe hata chakula. Unawezaje kuamini kitu cha namna hiyo? Unajua, yani nimewaangalia wale maskari, nimeshindwa kuwaelewa. Unaaminije kitu kama hicho? Lakini pia mume wangu, ni lazima tuende. Unajua tusipoenda ndo kesi itakuwa kubwa zaidi. Alafu kumbuka tujalipa kodi. Maana yake ni nini? Tutakamatwa zaidi.
Nani anaweza kuteka kitu ambacho kilikuwa kimejifia chenyewe? Kwanza yule anaonekana yule mtoto ana magonjwa mengi tu katika mwili wake. Wewe mwangalia hata namna anavyotembea. Ni kama mtu ambaye amepitia dhoruba kali enzi za utoto, amebakwa akabakuliwa. Sasa yule ni mtu wa kwanza kusema kwamba eti sisi tuanze kumfuatisha. Tunajua ambapo alipotokea mpaka akafika pale kwetu. Rashida, mke wangu, wacha kuwa na wasiwasi. Uko na mume wako, nitayamaliza haya yote, na kesho tutarudi nyumbani. Wataenda kutafuta hiyo takataka yao wenyewe. We binti, nimesikia kwamba unatembea na mume wangu. Unawezaje kufanya hivyo mpaka akaweza kukupatia hii kazi? Unataka kuwa mke mdogo katika nyumba yangu, si ndivyo? Na umepanga kuweza kuniondoa katika nyumba yangu. Sasa nimekuja hapa leo uweze kuniambia ni kipi kinachokusibu. Ni kipi kinachokusibu unakaa unamzonga mume wangu siku nzima? Nasikia na nataka kukupa umeneja. Umeneja wa makalio. Umeneja wa nini? Wewe umefanya kitu gani? Eti makubwa jamani, ya vituko vya rajali. Mimi natembea na mume wako, mume gani jamani? Mimi nimeomba kazi, nimefanywa interview, nimekuja kufanya kazi. Hivyo we mama wewe, umetoka huko nyumbani jamani, wigi linakucha chamali linachoza jamani. Ah, maisha haya jamani. Mtu anaweza akakutia tu ubaya, akakutia tu ubaya. Hivyo mimi ninavyokutafutia pesa jamani, mpaka unaweza kuweka mawigi namna hiyo. Badala uje hapo uje unishukuru unaniambia kwamba mimi natembea na mume wako. Mume gani jamani? Yule babu yangu jamani. Nitamfungulia nini sasa? Babu yangu hata kumuonyesha sehemu za siri na aibu jamani. Si laana hiyo jamani, mikosi. Sasa hivi kwa sababu kuna mwanga unajidai ni mzee. Wakati mlikuwa mnatomasana tomasana kwenye gari, ulikuwa hujui kwamba yule ni mtu mzima. We binti wewe, nisikilize nikwambie. Nisije nikakuona karibu na mume wangu, na nikikukamata kwa mikono yangu nitakupiga mpaka upelekwe mochwari. Kaa mbali kama hutaki kupatiwa zawadi ya kiti cha kutembelea kile cha watu ambao hawatembei, wheelchair. Kama hutaki kupatiwa zawadi ya hicho kiti. Nakwambia tena, we mama huyo aliyekuletea habari kakuletea habari vibaya. Yawezekana yeye ndo anamtaka mume wako, lakini sio mimi. Najua mimi nina maadui wengi sana hapa, kwa sababu tu bosi ananipenda, bosi amenipa mamlaka, bosi ameniambia nifanye kazi. Hebu nenda kaangalie katika madaftari wewe, hata nenda kaangalie katika vibubu vya nyumbani kwenu. Wakati mimi nimeingia katika kufanya kazi hapa baa,
Pesa zimeanza kumea. Mimi nina bahati kama kitu gani? Eh? Wakati huyo chakubanga mineno, najua tu ndo yeye atakuwa ameleta umbea. Yule mwanaume ndugu yangu sio mwanaume. Sio mwanaume yule, ana yake jambo. Shauri yako mama, utapoteza mfanyakazi hodari na mashuhuri. Shauri yako tena, nenda katafakari.
Wewe ndo unajidai kijogoo wa hii nyumba. Wewe ndo uliyenifungia mlango, halafu ukaniacha ndani ukakimbia, kwa sababu najua ile takataka yenye kamba mguuni haiwezi mimi kunifanyia hivi. Ni wewe pekee ambaye unaweza kunifanyia mimi mambo ya namna hiyo. Nani aliyefunga mlango wangu na kisha kuondoka? Ulikuwa una lengo gani? Ulikuwa una kitu gani ambacho unataka kukifanya? Kwa sababu Mohana, hiyo tabia yako inazidi kunichukiza kila wakati.
Shangazi, kumbe ulifungiwa mlango? Ah, shangazi jamani, ungenipigia simu mimi nije nikutoe. Kijogoo gani shangazi, hata panki sina. Shangazi, mimi nawezaje kukufungia mlango shangazi yangu mzuri nakupenda eh? Shangazi, umezaliwa na baba yangu jamani, dada wa baba. Hmm? Shangazi, huyo ni mtu tu anataka kunitia ubaya, lakini mimi siwezi kufanya hayo mambo shangazi. Nawezaje hiyo nguvu kwanza nitaitoa wapi? Na mfungiaje shangazi yangu ndani ili nini kitokee? Ha? Kwani mimi sijitaki?
Endelea kucheza na mimi, endelea kunifanya kama mtoto mdogo, endelea kunichukulia kama punguani, lakini wewe nitakufundisha adabu. Mpumbavu mkubwa wewe. Najua huu mpango, hata kama hujahusika kuweza kushika ule mlango na kuufunga, lakini utakuwa ndani ya huo mpango. Sasa Hana, endelea kunifanya mimi kama mtoto mdogo, nitakukomesha wewe. Mwangalie pua yake vile, kama matundu ya choo cha shule.
Shangazi, kweli mimi sina jema. Hata nikifanya uzuri bado nitaonekana nimefanya baya. Shangazi, kweli mimi nina damu mbaya na wewe. Shangazi jamani, kwa upendo wangu wote ninaokupatia na kupamba nafanya nini shangazi? Lakini wewe huoni chochote shangazi. Jamani, mimi nimefanya ubaya gani jamani? Au basi mimi niende nikaangalie nani alikufungia mlango. Ah, kwa kunusanusa hata harufu basi shangazi tungejua. Kwani hujasikia harufu wewe? Shangazi, huwezi kusikia harufu? Eh, kumbe harufu unanusa. Hukusikia hata mnuso wa harufu.
Takataka mkubwa wewe.